Kwa nini anamtafuta Mungu mapema? Anasema ni kwa sababu nafsi yake, utatu wote wa Daudi ulikuwa una kiu na uwepo wa Mungu. Nafsi yake ilikuwa ina kiu na uwepo wa Mungu. Mwili wake pia ulikuwa na kiu na uwepo wa Mungu. Na roho yake pia. Hii ni njaa ambayo imemla maeneo yote matatu. Imekula nafsi, imekula roho, imekula mwili. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba akiamka, hata kama mwili ulikuwa hutaki, lakini kwa sababu na mwili na wenyewe pia unaendeshwa na hiyo kiu ya kutamani kukaa kwenye uwepo wa Bwana, Daudi ataamka asubuhi. Ukimuuliza Daudi, wewe ni mfalme, unatakiwa kupata muda mwingi wa kupumzika, unaamka mapema, unaenda wapi? Atakuambia mwili wangu umeliwa na wivu wa Bwana, na ndio maana nimeamka asubuhi, namtaka mfalme wa falme, yeye ambaye ni bora kuliko usingizi, yeye ambaye ni bora kuliko kitanda, yeye ambaye ni bora kuliko chakula, yeye ambaye ni bora kuliko vyote. Nafsi yangu inamtaka, roho yangu inamtaka, na muda mzuri wa kumpata ni mapema kabla wengine hawajamchukua. Muda mzuri wa kumpata ni mapema kabla wengine hawajamuwahi. Daudi anaamka alfajiri, anachukua kinubi chake, anaanza kupiga na kuimba. Satana makapaya lekatalabaradaba makatananaya ekapariakata ikatoriamande likapaya ashatelia ekatonama rapakateyadaba yekatadadadabaya makataya rapakosatia ekataya. Ukiniacha nimekuwa uchi, ukiniacha nitaibika. Lord, nataka nikae na wewe, nataka nikae na wewe. Daudi alikuwa na nyumba nzuri, Daudi alikuwa na kazi nzuri, lakini haamki kwenda kazini, anaamka anakimbilia kwenye uwepo wa baba yake. Anasema Zaburi 27 ule mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nitalitafuta. Sio tu nimetaka, nitalitafuta. I will wake up early in the morning, niutazame uzuri wake, nimwangalie mpenzi wa roho yangu, nimwangalie Baba wa maisha yangu, nimwangalie Mwokozi wa maisha yangu. Labda atanivika nguvu upya tena, ili nipande juu kwa mbawa kama tai. Nitamwangalia yeye ambaye maisha yangu yanamtegemea. Nitamwangalia yeye ambaye kesho yangu inamtegemea. Nitamwangalia yeye. Harapakatadaba yakatanamakapa santadabaraba. Nasukuma hiyo njaa ya Mungu ndani yako, nasukuma hiyo njaa ya Mungu ndani yako. Acha wivu wa Bwana ukule, acha wivu wa Bwana ukule, acha wivu wa Bwana ukutafune, acha njaa ya mambo ya kiungu irejee ndani yako. Malaika wa Bwana wadondosee watu njaa, wadondosee watu njaa. Wamekuwa na njaa ya chipsi kwa muda mrefu, wamekuwa na njaa ya sausage kwa muda mrefu, wamekuwa na njaa ya pilau kwa muda mrefu. Leo Bwana akapatakata rakasatalaba makapariakataya. Ulichofanya kwa Daudi fanya na kwao. Vuruga ratiba zao, waanze na wewe tena. Ingilia ratiba zao, ingilia usiku wao, wakilala waamshe, waambie nataka ibada, nataka ibada. Nilimwambia Bwana, nimeingia agano na wewe, ukitaka ibada usiku nitaamka niombe. Ukitaka ibada alfajiri, hata kama nimechoka, I will force myself to the prayer chamber, ili nikuimbie, ili nikuabudu, ili katakata rakatakata eshataya. Nashangaa umenyamaza, hauna hata neno la kumwambia yeye aliyekupenda tangu ukiwa dhambini akakuokoa kwa uhai wake. Nashangaa umenyamaza, haujaona hata ni mangapi ambaye amekufanyia hata sasa. Rapakatae ekatadabaraba ramakatadama
Lekatoria ekatapa rakatea ekatuantekapa rampeketekatwa. Baba, I am hungry. Sitasubiri niwe na miaka 50. Nimeanza mapema. Early at my 20s, early at my 20s. Nimeanza mapema as a teen, kama kijana nimeanza na wewe mapema ili nizeke na wewe. Nimeanza na wewe mapema ili nikuwe na wewe. Lord.
Makabarabaraba. Lobrakatara mayamana. Hatuna ujasiri nje ya Mungu. We are not confident. Sisi ni watu ambao ikitokea hata radi inapiga hapo bila Mungu tunakimbia. Sisi ni watu ambao hata simba akitokea hapa utashangaa kuna mabinti wanapasua ukuta na anapita. Sisi hatuyawezi maisha bila Mungu. Hatuna kitu tunajua tofauti na Mungu. We only know God. Na tunajua kwa sababu he is the one who will take us to our great future. Tunajua hatuna chakula kikubwa unachokihitaji, man of God, is the presence of God. Ambao unahitaji asubuhi uamke. Aya makata. Leka paramaya. Jana nimetoka hapa nikaenda redioni. Tuna kipindi kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7. Nimetoka pale sijalala kwa sababu nilikuwa na ratiba saa 10 kamili lazima nianze maombi. Nikamwambia Mungu nikilala nitapitiliza. So what should I do? Nikakaa kwenye kiti. Nikafungulia mahubiri. Nasikiliza tu. Nasikiliza tu. Najua hata usingizi ukinipitia ni dakika 5 tu nitarudi hewani. Na asubuhi nikiwa naomba nikamwambia God, see how much I love you. Nimejizuia kulala because I want you. Ni kwa sababu sina ujasiri wa kuyaona mapambazuko kabla sijakuona. Sina ujasiri wa kuliona jua kabla sijakuona. I want you, Holy Spirit. Roho wa Bwana, nakutaka tena, nakutaka tena, nakutaka tena. Ikapakatakata rekasetekatwa likabrakatea ekaparantekata sapelekuta lekapariata. Bwana, ujasiri wangu haupo kwenye nguvu zangu, haupo kwenye mwili wangu kuwa vizuri, upo kwenye uwepo wako kuyatamia maisha yangu. Ujasiri wangu upo kwenye uwepo wako. Halalamakata palagabadaba satana makapayara ramana makatarabaya.
Brother, life is too hard if you don't have God. Watu wa Mungu, watu wakuu, yoyote ambaye ana great destiny ni mtu ambaye njaa kubwa itakayokuwa inamuendesha ni njaa ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Daudi alikuwa anajua kila kitu, angetaka aina yote ya mwanamke angepata. Daudi angetaka kwenda beach yoyote akakae huko, alikuwa anaweza. Lakini mahali alipopachagua ni kwenye hekalu la Mungu. Akae hapo masaa mawili meditating about the goodness of God. Akae hapo masaa matatu. Daudi alikuwa ni mfalme, hakuwa mhubiri wa injili na ameandika kitabu. Wewe utaandika nini my sister? Ukisingizia wewe sio mhubiri wa injili. Daudi hakuwa mhubiri wa injili na ameandika Zaburi. Hauwezi kumjua Mungu kama hauna muda na Mungu. Wewe mbona unaongea na simu na huyo jamaa mpaka simu inapata moto my sister? Kwa nini usiconvert huo muda uongee na Mungu pia? Tarabashanda kataramaya. Na kuonea wivu mtu wa Mungu. Una masaa 8 ya kulala kwa siku. Na kuonea wivu. Wakati mwingine naomba Mungu anigaie masaa ya wavivu. Ingekuwa inaweza kuongezeka yawe hata 30, ningekuwa tayari. Na hayo atakayoongezeka yote ningemuuzia Mungu. Bwana tumia, tumia, tumia. Ukitaka fedha yangu nakupa. Ukitaka mwili wangu saa 9 niamke nakupa. Ntamka kama ni kuimba nimwambia Mungu sijui kuimba, lakini najua unajua ninatamani nikuimbie, ninatamani kuabudu. Kwa hiyo nikiamka naweza nikamchukua mpiga kinanda pale kanisani nikamwambia kaa hapa kwenye kinanda usiku. Na kana wachungaji pale, amka, weka kinanda hapo, anza kupiga. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna usilo weza.
Ramane kaparamayana mana umetukuka haranamana makatana maya hekataparadabaya ikanamandele pariamasotanana yekaparadabadabadaba. Ah!
Na kuombea njaa ya Mungu ile maeneo yote matatu ya maisha yako. Iingie kwenye roho yako, iingie kwenye nafsi yako, na mwili hautakataa njaa ikiingia mpaka kwenye mwili wako.